Ya maendeleo ya wananchi wa Kenya. Mambo ya viongozi tumemaliza, sasa ni mambo ya wananchi, ama ni aje? Si namna hiyo? Kuna serikali ingine tangu uhuru ipatikane ambayo inajenga barabara nyingi kama serikali ya Jubilee hapa Kisii. Nyinyi mnataka serikali ya kufanya kazi ama ya kupiga hadithi na story? Si mnataka serikali ya kufanya kazi? Tukiungana na county government ya Kisii, tukuje tuanzishe mpango huo wa kujenga hospitali, kwa sababu wananchi wengi bado wanapoteza maisha yao kupitia kwa ugonjwa wa kansa na mambo ya saratani, mambo ambayo tunaweza kuepuka kama tuko na hospitali ambayo inaweza kushughulikia magonjwa haya. Sababu yetu ya kusema tunataka kujenga nyumba nusu milioni Kenya, na kati ya hiyo nusu milioni tunaweza kukubaliana manyumba 5,000 ikuje Kisii, ni kwa sababu kujenga hiyo nyumba 5,000 tutahitaji vijana 25,000 wa kufanya hiyo kazi, na hiyo vijana 25,000 ni hawa wako hapa. Kama taifa lazima tutembee pamoja, na ili tutembee pamoja tumeshaamua ya kwamba hakuna haja baada ya uchaguzi, sisi wote tunakuja pamoja, tunashughulikia mambo ya maendeleo ya Kenya. Na hata mashindano ya siasa, hatutaki tena mashindano ya siasa iwe ni mashindano ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya kugawanya wananchi. Mashindano iwe ni ya sera. Nani anajua kupanga vile ya kujenga lami? Nani anajua kupanga mambo ya maji? Nani anaelewa kupanga mambo ya stima? Huyo apatiwe kura. Yule mzembe wa kuongea tu maneno ya bure aambiwe aende nyumbani. Sina maneno kwa rahisi namna hiyo? Ama nyinyi mnatakaje? Kwani hii Kisii yenu itabadilishwa namna gani? Itabadilishwa na kitendawili na story? Si ni hii barabara ya kujenga na stima na maji ndio itabadilisha Kisii? Ama ni aje nyinyi watu wa Kisii? Katika uongozi wa Kenya wanawake ni wachache sana, na nusu ya Kenya ni kina mama na wanawake. Kama nusu ya Kenya ni kina mama na wanawake, na katika uongozi wa Kenya wanawake hawafiki 15%, ndio tumesema haitakuwa ni vizuri kuendelea na uongozi katika Kenya ili hali nusu ya Kenya wakiwa kina mama, wakiwa watoto wetu wasichana, wakiwa mabibi zetu, hawako ndani ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Itakuwa sio sawa. Ndio tumesema tupitishe sheria kule bunge ili kina mama wetu waungane katika uongozi ama wajumuishwe katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Being 50% of our population to be enjoined in the leadership of our country. Every politician sitting here will tell you the most reliable, the most trusted, the most loyal voters are the women of Kenya. If we all agree that the most loyal, the most trusted, the most dependable voters in Kenya are women, we should be able to create space and trust them with the leadership of our country. Mtu ambaye unaweza kutegemea kwa siasa akuunge mkono ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Kama wewe ni mwanaume muungwana ambaye unaamini kwa kweli na unatuambia kila wakati kina mama ndio reliable, ndio dependable, ndio loyal, it is your time to show kwamba hata wewe you are reliable, you are dependable, you are loyal to the women cause. Kuna mwanaume hapa anaweza kusurvive dunia hii bila kina mama hawa? Sasa mbona imefika saa hii tunaulizwa tusaidie kina mama, watu wanaanza kukata kona pande hii kusema oh, sijui iko shida gani.
Kanisa.
And in our presence, the Deputy President, the Senate.
Elder Gladys Karoki.
Your Excellency, continue with doing what you are doing, because you can never go wrong when you put your trust and faith in God. And I think that is my message today. Alafu niseme kuna mjumbe wa Kapsaret, ni rafiki yetu sana, anaongeanga saa ingine watu wanafikiria huyu anaporomoka ama anaongea namna gani. Kuna kitu alisema juzi, akasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mzigo ya watu wa Bonde la Ufa. Akaongeza ya kwamba pia wao ni mzigo wake, wakati alikuwa Eldoret hivi majuzi. Sasa mimi nataka kusema nikiwa kutoka Mount Kenya Region, Your Excellency, pia wewe with His Excellency the Deputy President, nyinyi ni watu wa Jubilee, mlituleta pamoja, watu mkaongea na wao, akampatia serikali. Mtwange kazi ya serikali kwa sababu wewe na yeye ni mzigo yetu. Hatutoki hapo.
Biblia yetu ambaye tunaiamini kama Wakristo inatuambia hakuna wakati ambapo wewe utapeleka mbegu yako uipande kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, alafu umuombe Mungu mkate akupe jiwe. Mungu hatakupatia jiwe, atakupatia mkate. Na nataka niseme ya kwamba, Your Excellency, ya kwamba yale maombi ambayo umekuwa ukiomba, ambayo utaomba, Mungu atakujibu na atakupatia mkate, hatakupatia jiwe. Na kwa hivyo Wakristo ambao tulioko hapa, na sisi najua hali yetu, sisi hatuongeangi sana, hata vile mmesikia moderator amesema tusiongee siasa mingi, but I will say one thing that I know from experience. Mimi kwa uongozi na siasa zenye nimepiga hapa Kiambu County, rafiki yangu sana mwenye tumefanya kazi naye na kupelekana kwa siasa zangu ni kanisa kwa hapa Kiambu. Na kitu moja, Your Excellency, kanisa haifanyi, wanaweza kosa kuongea sana, lakini kanisa hawabadiliki na hawadanganyi. Tunasimama imara. Ama namna gani, Wakristo?
Neno la Mungu katika Mathayo 6 na mstari wa 33 inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo yale mengine yote mtaongezewa. Ndivyo Biblia inasema. Mimi nataka niwashukuru kwa sababu mliweka Mungu mbele, na tunawashukuru kwa sababu mnatuombea, mnaombea rais wetu na serikali yetu, na saa zingine pengine mnashangaa kama maombi mnayoomba kila jioni na asubuhi Mungu anajibu. Mimi nataka niwaambie nikisimama hapa kama naibu wa rais kwamba mkituona tunasimama hivi, mjue maombi yenu imejibiwa na Mungu. Tunasema asanteni sana. Mzidi na kutuombea na kuombea taifa letu, ili sote tuweze kuungana na kushirikiana na kufanya kazi pamoja na kuondoa maneno ya chuki na ukabila na mambo yale mengine ambayo yanaturudisha nyuma. Tuungane sisi wote kama Wakenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. Najua ukisoma Mathayo 5:9 inasema, heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Tuzidi na kupatana na kupatanisha Wakenya, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele. Sisi tulio viongozi katika taifa letu la Kenya, kutoka MCA na wale wengine wote, sisi tuungane, tushirikiane, tufanye mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu kila mtu amepatiwa kazi yake. Father na bishop wako na kazi yao, wale wanasiasa wako na kazi yao. Kama wewe sio shahidi, wewe sio mtu ya kusaidia kwa upelelezi ama uchunguzi, wewe sio wakili wa aina yoyote, wewe sio hakimu kule kotini. Sasa mambo ya ufisadi unaenda kutangaza kwa baraza, kwa mazishi, ikusaidie na nini? Wewe fanya kazi yako ambayo umepatiwa.
Wacha hiyo kazi ya kupigana na ufisadi, kwa sababu ndio tumeamua kama serikali ya Jubilee itekelezwe na wale wenye ujuzi na wale wamepatiwa uwezo huo na katiba na sheria ya Kenya. Tuwapatie nafasi watekeleze jukumu hiyo ya kuhakikisha kwamba mali ya umma inatumiwa kwa njia ya sawasawa, na msiingize huko mambo ya siasa. Kama wewe ni mwanasiasa, wewe enda fanya siasa. Kama wewe umepatiwa jukumu ya kufanya huko, wewe enda fanya kazi hiyo. Kazi ya kupigana na ufisadi, katiba na sheria ya Kenya imetoa kwa independent institutions waweze kutekeleza wajibu huo, na sisi kama serikali tumewapatia pesa ya kutosha, tumewapatia institutions ya kutosha, tumewapatia capabilities ya kutosha kutekeleza wajibu huo.